Mzimbatvtz.
Alhamdulillahi alladhi kahara al-ibadi bil maut waja'alnahu ajalan musamma inna ajala Allahu idha jaa la yuakhirun law kuntum ta'lamun. Kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nar wa udkhila al-janna faqad faza wama al-hayatu ad-dunya illa mata'ul ghurur. Ma 'indakum yanfad wa ma 'inda Allahi baq. Kullu shay'in haliku illa wajhahu lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye kwa ihsani kubwa katujalia sisi wachache katika wengi kuja kuhudhuria katika jambo adhimu hili la kumsindikiza mama yetu Bi Ruqayya binti Ramadhan. Msemaji katika maneno yake muhimu sana, yale maneno ukienda kuyatafsiri katika tafsiri ambayo ndio yenye kueleweka zaidi, utapiga shortcut ukasema kwamba kwa maelezo yale maana yake ni kwamba Mungu hana pepo ya kujitolea. Yaani kila mtu atalipwa kutokana na stahiki zake. Stahiki zitapatikanaje kama katika maisha yako uliishi unavyotaka wewe, hukuishi anavyotaka Mungu na Mtume? Tuelewe vizuri eh? Kama maisha yako hukuishi kama alivyoamuru Mungu na Mtume, unahisi kwamba mapokezi yako yatakuwaje? Na bahati mbaya katika yale mapokezi yako yatasindikizwa na midomo yenye sumu. Midomo yenye sumu ni ile yenye kukubashiria maisha yako baada ya kuondoka, kwa sababu tunaelezwa kwamba zama za Mtume Muhammad ilimpitia jeneza mbele yake, waliopo mbele yake wakasema, aonekana huyu aliyomo humu ni mtu wa pepo. Majibu ya Mtume akasema, wajabati, hicho mnachokisema ndio kitakuwa mapokezi yake. Lakini mwingine alipopitishwa jeneza yake wakasema, yaonyesha huyu mtu atakuwa ni wa motoni. Mtume akasema wajabati. Hivyo hivyo maneno yenu ni sumu, nyinyi ndio mnayemjua kila mtu, nyinyi ndio mnayejua maisha ya kila mtu, na inawezekana ule utabiri wenu, sisi hatuna maisha kama ya kina Abdullah ibn Sultan, kiumbe ambaye amedumu katika maisha yake hajaonekana akiswali pamoja na Waislamu msikitini. Maisha yake yote hajapata kuonekana akiswali pamoja na watu msikitini, lakini bado akiwa hai Mwenyezi Mungu akambashiria kuwa ni mtu wa peponi kutokana na amali zake alizokuwa akizifanya kwa siri. Bahati mbaya tuliokuwa nayo leo hii, hatuna ibada, hatuna amali tunazoweza tukazifanya kwa siri. Kila mmoja ni mcha Mungu na kila mmoja ni shekhe na kila mmoja ni mjuaji. Ndio wakati tuliokuwa nao. Unahisi baada ya kuondoka kwako utatajwa kwa yapi mema ambayo wewe umeweza kuyafanya. Wakati nikiwa natoka kumwombea dua mama yangu, nilikuwa namnong'oneza mbunge Babu Tale. Bahati mbaya mwenyewe anajiita ni mbunge watoto katika watoto wa bunge, na yeye yumo. Sisemi yeye ndio wa mwisho. Kila nikilitazama bunge lao kuna wadogo zaidi ya Babu Tale. Babu Tale ni mzee, lakini kuna wa chini yake kabisa. Lakini mimi nikimuona namuita mbunge jeuri kuliko wote Morogoro. Mimi si ndio shehe wa mkoa wewe, lakini huwezi kusema hayo maneno. Hayo maneno nasema mimi tu. Yaani wewe mwingine hata kama ukimpigia simu yake hajapokea, vumilia tu hivyo hivyo.
Na kumsema huwezi kusema chochote, uvumilie tu hivyo hivyo, utafanyaje? Ila mimi ndio naweza kusema naye. Yeyote anayefanywa kuwa kiongozi kama mbunge Babu Tale ni kama mtu aliyochinjwa bila ya kisu, kwa sababu siku ya Kiyama hawaingii watu katika hukumu mpaka kwanza Babu Tale awe na maelezo ya kusema. Uliahidi kuna msikiti pale Mkuyuni, mpaka sasa hivi upo kwenye hatua ya kumalizia, hujamalizia mpaka sasa hivi, tuambie ulikwamia wapi? Aseme kwamba ni kweli watu wa pale walikwama kumalizia ule msikiti na mimi niliwaahidi, lakini bahati mbaya mipango yangu haikwenda kama nilivyotarajia. Mwenyezi Mungu, naomba unisamehe katika hili kwa kuahidi kitu ambacho sikukitekeleza. Mungu kwa huruma zake atamwambia basi pita. Kwa sasa ni jicho la umma katika jimbo lako, wote Waislamu, wasiokuwa Waislamu, wapagani, wote hawa ni abiria wako wewe. Na kazi kubwa sisi tukikaa tunasema tunamwombea Mungu kijana wetu Babu Tale, Mwenyezi Mungu ampe nuru ya uongozi kama vile tunavyomwombea ndugu yetu Hamza Mfaume. Wamebeba dhima kubwa, dhima kubwa mno. Ni desturi yetu tulivyo ni kwamba kizuri tunakisema na kibaya pia vile vile tunakisema, kwa sababu hata ukichukia potelea mbali, ukifurahi pia potelea mbali. Lakini kikubwa tunasema katika maisha yetu twendeni tukamuige mtu mmoja. Mungu kampa dhamana, Mungu kampa dhamana. Lakini mimi binafsi kila nilipokuwa nikizungumza naye katika matukio mbalimbali hajawahi kurudi nyuma, mbunge wa jimbo la Mikumi. Lakini siku moja wakati niko pale Kilosa nazungumza na shehe wa wilaya ya Kilosa, tena tukawa tumeingia kwenye kaubishi fulani, tumealikwa katika hadhara fulani. Mgeni rasmi katika hadhara ile alikuwa ni Mheshimiwa Kabudi, lakini wasemaji pale wakawa wanasema hapana, hili ni jimbo la Mikumi, mbona yuko Kabudi hapa? Akasema hapana, huku Mikumi. Kabidi tumuite shekhe wa wilaya, nikamwambia kwani unamuonaje Mheshimiwa Londo mwenendo? Akasema hapana, yule kijana hata usiku tukilala wakati mwingine tunamuombea Mungu, Mungu muendelea kumsimamia kwa sababu ana usikivu, kama tunavyomwombea na Babu Tale pia vile vile. Mungu ajamseheri ili akipigiwa simu apokee, kwenye majimbo yake akiitwa aje, ndio taratibu. Ametambulishwa kule, halafu nikamuita msaidizi wangu kwamba hebu nikumbushe, kuna siku moja tuliwahi tukataja jina hili, huyu ni nani? Lakini leo nimemwona kwa sura akiwa amesimama kule, anaitwa Mheshimiwa Kibena, Kibena Kingo, ndio hivyo. Siku muuliza, kwa Kibena Kingo, mbona nimemuona usi ndio juzi tu tunazungumzia habari. Sikumbuki na mimi mpaka nipekue pekue kwenye mafaili. Kuna watu ambao pale ofisini kwetu hata usiku akija tunamkaribisha, tunamjua kama mwenyekiti. Mwenyekiti wa CCM muda mwingi kila wakati tuko naye pale ofisini kwetu. Nakumbuka mara ya mwisho alipokuja pale alikuja kusapoti ujenzi wa msikiti wa Mungu mmoja dini moja. Ule msikiti wa gorofa pale, na yeye pale kachomeka pale mkono wake. Alileta mwenyewe pale ofisini. Kaambia basi Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Alikuja pale. Wakati huo tulimtafuta Babu Tale hatukumpata kwenye simu, lakini nikamwambia nitakutumia message. Tukamwambia mwenyekiti njoo. Akaja mwenyekiti huyo. Unaona mnajifunza kitu gani? Kaja mwenyekiti lakini simu ya Babu Tale nilikosa. Mwenyekiti akasema hapana shehe, mimi kwa heshima yako hivi vilivyopo hapa niambie tu. Nitatoa hivi vilivyopo hapa. Babati ya kitu hamna shida. Kaambia basi Babu Tale simtafuti tena. Nitamtafuta kwa wakati mwingine kwa sababu kijana wetu tunamhitaji kwa mambo mengine. Si mnaona kama hapa imamu amezungumzia asema pale tunahitajia tuchimbe kisima.
Na mimi siendi. Shehe kule kwa Kabudi pale nimejenga msikiti mkubwa pale peke yangu. Nikuonyesha msikiti na wala nimejenga msikiti mkubwa peke yangu Mvumi, sio Mkuyuni. Najua povu linalokutoka nitalituliza. Hauna hasira na mimi, labda una hasira na mfuko wangu. Na shehe umesema mzigo mzito apewe mwenye nguvu, nguvu ninayo. Ili jimbo la kakangu, lakini nakuchimbia kisima ufurahi wewe.
Asante, asante.
Lakini mimi nitoe sadaka kwa mama yetu, lakini pia Iwe pia sehemu ya sadaka kwa marehemu mke wangu. Shehe, mimi sipokei simu kweli, wala hajaongopa, ila ukiwa unapiga mara ya kwanza nitapokea, mara pili nitapokea. Ukiwa unaongea vitu ambavyo haviendani sikupokelei. Kwa kuna engo shehe, simpokelee. Qul al-haqqa wa in kana mur.
Asante.
Qul al-haqqa wa in kana.
Tunashukuru kwamba Babu Tale amekuwa mkweli, na katika yale ambayo tuliokuwa tumesema naye mengi ameweza kutusikia, na sisi kazi yetu kubwa ni kuwaombea dua. Sisi kazi yetu kuombea dua. Naona mabwana, mwanasiasa leo mtu unaweza ukamchukia pia, lakini inawezekana juzi kaungwa msaada na watu wa kutoka sehemu fulani, leo na wewe tena umeenda, majibu utakayoyapata usikasirike. Hii ndio dunia ilivyo. Takbiri kapiga nani? Hiyo sitikii. Ona, sitikii. Kwa hiyo ndio hali tuliyokuwa nayo, lakini tusiache kuwasema. Tusiache kuwasema kwa sababu gani? Kiongozi wa dini leo anatumika kama kiraka kwenye serikali. Tuna mkutano wa chama, anaitwa kiongozi wa dini, twende ukatuombee dua. Tena ukitoka hapo utaishia maji ya kunywa ya uhai, alafu unaondoka zako na bodaboda umeenda unalipia mwenyewe, unaondoka zako na rudi zako, huna thamani. Wakati wewe unatengeneza mazingira ya kumshindisha huyo kiongozi wa dini kwenye kikao chako cha DCC. Mnahitaji zile kamati za kata DCC na kujua kule kule kwa hawa watu wa kata wanaitwaje? WDC. Kiongozi huyu wa kata huyu uliomuita kwa ajili ya kuja kuomba dua kwenye hicho kikao chako, mkafanya hayo majadiliano ya kupitisha bajeti yenu tangu asubuhi, yuko pale mpaka jioni, nyinyi mnagaiana posho, alafu huyu anabakia kwa kiraka na bodaboda na kodi, anarudi zake nyumbani. Nilikuwa kwenye kikao, mke anamuuliza, si bora ungefanya kazi ya kulima mlaba tungepata dagaa hapa leo ya kula. Hivi tukikataa mtasema tunaonea au? Mwisho wa siku tutasema ombeni wenyewe dua. Sisi mkija msikitini tutawaongoza, ila kule kwenye vikao tusameheane. Kinyume na hapo, tuwekeeni utaratibu mzuri, muoneeni huruma huyu shekhe aliyetoka kwake akakuthamini wewe mkurugenzi uliyemwandikia barua ya kuja kufanya dua kwenye kikao chako. Hana mshahara wowote huyu, lakini bado mnaenda kumuona hana maana. Mheshimiwa Kibena, umechukua hiyo? Si mwenyekiti, mweleza mwenyekiti wa
Mimi sina maneno mengi. Wasiojua mimi na wewe tulivyo wanaweza kadhani tuko vitani. Wasiojua mimi na wewe tulivyo, sisi tunajuana kwa vilemba.
basi.
Kutoa sadaka kama hii ya siku ya msiba, maana yake unahofia kufa, wala sio utajiri. Kwa hiyo na wala sio chochote. Wewe unanitomasa kwa sababu unajua ule muodo wa kufa. Ulinichukua ukanipeleka pale nikanunua mabati, simenti. Huwezi kusema hapa, wewe unasema mabaya tu.
Ni kweli, ni kweli. Msikiti ule wa njiani pale barabarani ukitoka Mkuyuni,
Mimi sipajui, wote unajua.
Milengwelengwe, Milengwelengwe.
Wewe ni shehe wa mkoa, ndani ya mkoa huu nimejenga misikiti zaidi ya 7.
Alhamdulillah.
Hujui kwa sababu sitangazi, natafuta pepo.
Basi. Basi.
Leo naomba uniombee dua kwa sababu inawezekana watu wanasema nchi na makelele, nchi na nini.
Naam.
Mimi nimeweza, mimi ninafanya kazi pia eneo ambayo labda kwenye eneo lako haipo, ya kutuliza atmosphere. Wanasema Mheshimiwa Waziri ya nchi, nimefanikiwa jana kuzima kelele za nchi nzima kwa sababu tu na uwezo wa kuita watu wakajana wakasikiliza. Leo nimepata bahati, nimekutana na shehe wangu ananitia ubani wa hapa na pale, basi nchi nzima naendelea kuitia. Sallallahu alaihi nabii.
Mabwana, basi tukubaliane na hilo. Unajua.
Mzimbatvtz,